Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mpasho wa Kulmiye tarehe 10 mwezi wa Juni mwaka 2020 ni usiku wa Jumatano. Tupate vidokezo. Wawakilishi wa wadi kaunti ya Kirinyaga mtimua Anne Waiguru. Wanaharakati wafanya maandamano kupinga dhuluma za polisi. Mwanasheria mkuu Paul Kihara amshutumu jaji mkuu David Maraga. Rais anayeondoka wa Burundi Pierre Nkurunziza amefariki. Naam, karibu kwenye habari zetu rasmi. Purukushani ilizuka kati ya madiwani ya bunge la kitaifa na kaunti ya Kirinyaga kwenye mjadala wa kumng'oa mamlakani gavana Anne Waiguru. Mwanahabari wetu Abdul Hafidh Mchina anatufungulia rasmi mpasho wa Kulmiye.
Purukushani ilizuka kati ya madiwani katika bunge la kaunti ya Kirinyaga Jumanne wakati mjadala wa kumwondoa mamlakani gavana Anne Waiguru ulipokuwa ukiendeshwa. Madiwani hao walipigana asubuhi huku wakitatiza kikao hicho kwa muda, lakini sajini wa ulinzi alirusha utulivu kwenye kikao. Matatizo yalianza pale diwani wa Mutira Kinyua Wangui alisema hoja ya kumtoa mamlakani Waiguru lazima ipitishwe. Madiwani wawili wanaomuunga mkono gavana Waiguru, Bwana Anthony Munene wa Karumandi na Lucy Njeri, walisimama na kudai kwamba sahihi zao zilikuwa ghushi, kwani majina yao yalitoka kwenye orodha ya waliotaka Bi Waiguru atolewe mamlakani. Wawili hao walikabiliana na Bwana Wangui wakiapa kwamba hawataruhusu mjadala huo uendelee.
Exercising our mandate as an assembly, Mr. Speaker, to oversight the executive, Mr. Speaker. And at that point, Mr. Speaker, I would want to say that the County Assembly of Kirinyaga is not an extension of the executive, Mr. Speaker.
Impeachment motion is a matter that is in court. I therefore say this is a contempt of court, Mr.
Honorable Maureen, Honorable Maureen, Honorable Maureen, Honorable Maureen, I already withdraw your statement.
Speaker.
I already ruled on that matter.
This matter is in the court, Mr. Speaker. My opinion has to be respected, Mr.
You're out of order.
Speaker.
Honorable Shomba, you're out of order.
Kulikuwa na machafuko kwenye kikao hicho, huku madiwani hao wawili wakipiga kelele na kumpiga Bwana Wangui. Hapo ndipo wenzao walikuwa wakiunga mkono mjadala huo walijaribu kuwatupa nje wawili hao na vita vikali vikazuka.
Members, I can therefore confirm that the vote has met the two-thirds requirement to decide on this question.
Makundi hayo mawili yalipigana na kurushiana mateke na kurushiana viti. Kulikuwa na mvutano kati ya pande hizo mbili, yaani wakiunga gavana Waiguru na waliopiga uliopelekea spika Bwana Anthony Gathumbi kusalia amedua. Liwe liwalo, Spika Gathumbi alipitisha hoja na kusema kwamba imekamilika na thuluthi inavyohitajika. Abdulhafidh Mchina, Runinga ya Kulmiye.
Wawakilishi katika shirika la Amnesty, wanaharakati na jamaa zao waliandamana kwenye majengo ya bunge wakitaka dhuluma za polisi zikomeshwe.
All forms of extortion, corruption, beatings, and unlawful killings are violations of Kenyan laws, the Constitution, and international human rights law.
Na tunawapea makataa ya masaa 24. We are giving them 24 hours for the government to tell us what they are going to do about this. Meanwhile, Parliament is seized of this matter, and we shall ask that Parliament takes appropriate action in accordance with the Constitution.
Sasa inaenda wiki moja, huyu mtu mimi sijamuona mahakamani ama sijamuona kizimbani. Sasa bado sisi tuko na hofu.
Enough is enough. We need a different paradigm of policing. We need a different framework of policing. People need to be able to live in their communities, to stand on their own balconies and not feel threatened and not feel intimidated.
Nipe nikupe kati ya idara ya mahakama na afisi ya rais inaendelea kupamba moto, huku mwanasheria mkuu Paul Kihara akiendelea kumshutumu jaji mkuu David Maraga kwa kuzungumzia masuala yaliyoko hadharani.
The Honorable the Chief Justice is openly commenting on the relative merits and demerits of cases involving the executive.
Which are still pending in the court.
Some of the individuals the executive claims to have adverse information against are serving judges.
His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation in the solemn role of judge. He, as a justice of the Supreme Court, is expressing extrajudicial opinions on matters that may end up in the Supreme Court for hearing and determination. We invite that office to focus on reopening access to justice, eliminating the inordinately high levels of backlog of cases, and addressing the concerns of litigants over the administrative barriers that constrain their ability to be heard by the courts.
Marehemu Pierre Nkurunziza wa Burundi afariki akiwa na miaka 55. Na wanasema neno asante likipewa na yule mtu asiokuwa na shukrani hajali hathamini, lakini shukrani kumpa kwa mtu atakayetia maanani, mwisho atakasema asante. Asante sana kwa kuweza kuwa mpasho wa KULMIYE pamoja na kufanikisha mpango mzima wa KULMIYE. Nilikuwa Ikram Ndekwa na kutakia usiku mwema.